Jumamosi ya Februari 13, good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. It's big day kwa wanasimba. Hii ni baada ya Simba kupata ushindi ugenini kwa mara ya kwanza baada ya kuwatungua AS Vita katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wao raundi ya kwanza. Mwana Sport nao wameanza nayo hii habari kubwa ya soka hapa Afrika Mashariki na Kati, wakisema imeisha hiyo, AS Vita umbuka na figisu zao, Manara apagawa kabisa baada ya matokeo. Ngojeni tuwaonyeshe. Haya ni maneno ya Simba baada ya kuwacharaza kutoa kichapo kwa AS Vita. Mwanasport pia kimataifa anasema ubabe mtupu England vigogo mzigoni kama kawa leo katika mechi kadhaa za ligi kuu huko Uingereza. Lakini pia Mwananchi wakisema Yanga Mbeya City vita ya kibabe vipi hao ligi ya Vodacom Tanzania bara. Lakini kwa habari nyingine ikiandikwa Kanji aipasua kichwa Simba, ni nini kimetokea? Pata nakala yako gazeti la Mwananchi utapata habari kwa undani zaidi. Mwananchi anasema Simba AS Vita mechi ya kisasi, mnyama atamba hasumbuliwi na rekodi, ajipanga kucheza kwa tahadhari zaidi katika michezo kadhaa ya ligi kuu, lakini pia katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga ya tamba, Azam ya chapa kule kwa Gusi Wakaya. Habari Leo akisema Yanga Mbeya City ni ubabe tu, Ruvu Shooting yaendeleza uteja kwa EF, ni baada ya kupoteza mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ngorongoro yaenda Mauritania ni katika mchezo ya African Under 20. Uhuru wana gazeti jingine la Jamvi la Habari wanasema Ngorongoro Heroes hiyo Mauritania ni kucheza fainali za African Under 20 na tayari kikosi kimeelekea huko Mauritania ni kwenye michezo hiyo ya African Under 20. Asante, endelea kuenjoy kupata nakala yako ya gazeti, magazeti mbalimbali ya michezo hapa nyumbani Tanzania, kupata hizo habari za kitaifa na kimataifa. Endelea kuenjoy. Good morning.